Angekuwepo, lakini ninaamini kwamba uwepo wako wewe unawakilisha kiti cha spika na atapata kusikia maneno ambayo nilitaka kuyasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 4 mwezi wa 4 wakati wa uchaguzi wa EALA kuna matukio ambayo yalitokea yakanipelekea kuzungumza lugha ambayo kitamaduni za bunge sio sawa, na lugha husika ilimgusa pia Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Kigwangalla kwa namna moja au nyingine. Kama mbunge mzoefu, nilitumia jitihada kuzungumza na kuomba radhi wahusika katika individual capacity, lakini vile vile nikaona ni busara kwa sababu haya maneno niliyasema bungeni kuzungumza pia hapa na kumwomba radhi Mheshimiwa Spika. Kwa niliomba huu muda specifically kumwomba radhi, kumwambia na mheshimu na kumwambia sitarudia. Spika ni kiongozi wangu, lakini spika ni mwananchi wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuyazingatia haya mawili kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo ninaomba radhi kwake, ninaomba radhi kwa Kigwangalla, ninaomba radhi kwa bunge, ninaomba radhi kwa wananchi wa jimbo la Kawe ambao miongoni mwenu nyie asilimia kubwa ni wananchi wa jimbo la Kawe. Kwa niahidi tu na wananchi wa Tanzania najua nitakuwa kuna ambao ni mwakwaza. Kwa ninaomba radhi. Niahidi tu michango yangu ya kibunge itaendelea kama ilivyo, lakini kwa kutumia lugha za staa.
Leo Halima kaokoka leo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ameacha pombe.
Halima ni wewe kweli
Ameacha pombe.
Halima
Ameacha pombe.
Waheshimiwa wabunge, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Halima Mdee kwa ukomavu wake alioonyesha. Huo ndio uongozi. Hongera sana.